Stopa, natamani nipate komenti yako bwana. Najua wewe unafuatilia mziki sana na unamkubali sana Marioo, lakini pia unawakubali wasanii wote wa Bongo Flava, naamini hivyo. Kuna interview moja alifanya Issa Azam. Issa Azam ni shabiki wa Diamond Platnumz na amewahi kupewa zawadi ya gari na Diamond. Lakini vile vile ni mwanafamilia wa Alikiba, ni ndugu wa Alikiba. Na majuzi tu alisikika akisema kwamba Diamond Platnumz ni tajiri, ana pesa kumzidi Chris Brown wa Marekani. Akasema kwamba Diamond asifananishwe na Chris Brown kwa sababu Chris Brown hawezi kuwa na pesa kama anazomiliki Diamond, na akasema Diamond amenunua V8 tatu kwa sababu tu ya kuanikia nguo zake nyumbani kwake pale. Natamani nipate komenti yako kama msanii. Ni kweli kwamba unavyoona kiwango cha Diamond anaweza kuwa na fedha za kufikia msanii wa Marekani Chris Brown?
Unajua bro, Diamond ni msanii mkubwa Tanzania. Chris Brown Marekani. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Diamond kwa sababu naona ni nini anafanya Tanzania. Ushaona? Ana media kubwa, na yani anafanya kila kitu, yani ashashtua watu, ushaelewa, kwa hapa Tanzania. Kwa Chris Brown mimi siwezi kucomment eti kweli anamzidi Mondi kwa sababu sioni, sijui. Na ile ni mitandao tu. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunadanganywa, una kweli anaichi, lakini Mondi tunaona. Yeah.
Kwa hiyo umeungana
Kwa hiyo Mondi ndo main mwenyewe, yani Mondi ni mtu ambaye yani ana hela kumzidi kwa sababu Mondi namjua, yeah, na ushahidi naye. Yeah.
kwa pia unakubaliana na Issa Azam kwamba Diamond ni bilionea kumzidi Chris Brown?
Yeah, kamzidi.
Kumzidi yeye.
Yeah.
Kweli eh?
Eh.
Hivi unahisi kwa nini wewe unaamini Diamond anamzidi hela Chris Brown? Kiundani zaidi.
Kiundani kwa sababu naona ni nini anafanya Tanzania.
Unaona asset zake.
Umeona hii Tanzania ni tuseme ni nchi ambayo naweza nikasema sio kubwa sana. Ya, inaonekana tu ukifanya kitu kinaonekana, mtu mkubwa. Kwa hiyo Mondi akifanya kitu Tanzania yote inakuwa inajua kafanya nini. Ushaelewa, au Afrika yote. Ila Chris Brown akifanya kitu sio hatuwezi kujua kwa sababu yani hatufuatilii mambo ya Marekani. Yeah, kwa hiyo ni mkubwa, mimi na appreciate, yeah.
Unakubali.
Yeah, nakubali.
Chris Brown hawezi kuwa na pesa kama Diamond.
Hawezi.
Lakini wanasema kwamba Breezy anapiga show nyingi, wanasema anamiliki magari ya bei mbaya, lakini vile vile wanasema kwamba ni mshikaji ambaye ni msanii ambaye anaishi expensive life, ana tuzo nyingi. Huoni kama hii inaweza ikawa sababu ya kusemekana kuwa ni mwenye mafanikio zaidi ya Diamond?
Lakini yoyote bado wanasema. Lakini Diamond akifanya ni tunaona, si ndio? Yeah, kwa hiyo Diamond ndio mkubwa, tunaona nini anafanya. Ila wewe hiyo taarifa yako ina maana umeitoa mitandaoni, unasikia watu wanasema nini. Yeah, ila Mondi akifanya tunaona Mondi kafanya nini. Yeah.
Kwa unaungana na Diamond katika ile safari yake ya kusema kwamba ana ndoto ya kuwa bilionea namba 1 duniani.
Yeah, anaungana naye.
Unahisi anaweza?
Anaweza.
Kwa kutumia njia gani?
Kwani ngoja kwanza. Sasa hivi ukiongelea mziki ni nani unasema mziki sasa hivi ujue ni Diamond.
Bongo eh?
Bongo. Ukisema bro, hakuna mtu ambaye hataki kwenda pale Wasafi, hataki kuwa kwenye lebo ya Wasafi, hataki. Hakuna msanii yeyote yule, hata Alikiba mwenyewe anataka kuwa Wasafi pale.
Eti?
Sasa bro, unaongea nini kuhusu mziki? Umeona Mondi ndo mziki, yani yule anaweza, yani yule anaamua yeye aje na mziki gani. Akija na singeli basi wasanii wote wadogo wadogo wanaanza kuondoka na singeli. Yani akija sijui na mnanda wote wanaondoka nao, wote. Yani ndo anawaswitch kwamba ni waswitch vipi na waswitch hapa, aondoka nao. Yule ndo mziki wenyewe wa Tanzania, Afrika tuseme.
Nadhani watu watakuwa hawajakuelewa hapo uliposema hata Alikiba anatamani awe Wasafi.
Yeah, anatamani kwa sababu ni bro, mimi ninavyokuambia hivi sema ndo vile kwamba tayari washaweka magepu kwamba wewe una kambi yako na mimi na kambi yako. Ila Alikiba mwenyewe anaona Mondi ni sehemu ambayo alitakiwa kuwepo. Ushaelewa bro? Kwa sababu Alikiba tuna appreciate, ni kweli yuko upande wa pili, lakini ni Alikiba mimi namkubali cha kwanza. Akitoa ngoma ni inaondoka tu shwa. Afu yeye anafujwa ni amepoa.
Ngoma noma.
Lakini Mondi ameshateka. Unajua kuna utekaji na kuaminika, Alikiba kaaminika. Ila Mondi ameteka.
Mondi kateka. Kateka soko au kateka mziki?
Katika soko la muziki, yani vyote viwili.
La kitaifa,
Bela la kitaifa kaliteka.
kimataifa vipi?
Kote bro, kwani Mondi unafikiri anajulikana Tanzania tu?
Kuna wale ambao wanasema kwamba sasa hivi Diamond ni kama ameanza kufifia. Unawaambiaje?
Diamond kanza?
Kufifia ni yani kama kwenye mziki kaanza kupotea.
Mimi nawaambia tu labda Wafuatilie kwa undani zaidi, wameanza kuwa hawaweki bando vizuri. Mondi anafifia vipi bro? Hakuna kumwangusha Mondi ujue.
Mwijaku majuzi alisema kwamba Mbosso anaondoka WCB na anaomba kujiunga na Kings Music ya Alikiba. Unahisi kuna ukweli wowote hapo?
Hapo hakuna ukweli. Unajua Mbosso, kwanza Mbosso ndo mtu ninayemkubali sana. Kipindi nafanya muziki ujue nishamsumbua sana Mbosso, ana nzuri yule jamaa.
Sokani.
Kwanza yani yule kwanza umeona nikimwona Mbosso nakumbuka tu ni vipi nilishai kumsumbua sana kwenye simu, bro mwenye naimba bro nisaidie, si unajua. Lakini anajibu vizuri brother, wakati kuna wasanii wengine bro ukipiga simu niambie, ukiongea tu ujinga imekatwa. Lakini Mbosso alikuwa ananisikiliza, mdogo wangu nakupigia baadaye. Yaani juu hapo. Kwa hiyo Mbosso ni mtu namuona ana roho nzuri sana. Na Mbosso ndo maana yani yule jamaa tu ana roho nzuri tu kweli, ujue Mbosso bwana na appreciate sana brother. Wasafi tu kwanza katoka vizuri. Yaani vile vile alivyokuwa ndo anavyofanya yule jamaa.
Unahisi ni uamuzi sahihi kuondoka Wasafi sasa hivi Mbosso?
Ya ni sahihi kwa sababu unajua Mbosso kitambo sana yuko pale. Ya pia hata yeye kuna kujishtukia da. Unajua mimi muda mrefu hapa niko kwenye management na manajiwa bado, ushaelewa. Ngoja ni switch nifanye kitu changu niondoke. Ya, kwa hiyo ni muda sahihi amefikiria nini na pia ametoka vizuri alipotoka, kwa hiyo ni baraka tosha.
Okay.
Ya.
Na unamshauri nini Diamond kwa sasa kuhusiana na swala la kuoa?
La kuoa. Ah, yule jamaa aoe tu demu yoyote bwana. Mademu wote wanamtaka wote.
Zuchu je?
Aoe, yani achague tu yeye.
Aoe demu yoyote au amuoe Zuchu?
Ah, demu wote tu anayemwona yeye amuoe tu bwana.
Lakini sasa hivi si ndio yuko na Zuchu?
Za Zuchu, kelele za Zuchu na nani na Diamond hizi kidogo tunaona kama kuna complain sana.
Na kwa drama drama.
Drama zinakuwa nyingi. Kwa hiyo angalie sehemu gani tu sahihi avute, apoe.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba simuoe Zuchu atafute sehemu nyingine?
Ah, simaanishi hivyo, ila kwa jinsi mitandao inavyosema. Yeye aangalie ni wapi akae. Amalize tu so, kwa sababu kila siku mara hichi, mara sijui Zuchu kasema hichi, mara sasa kwa sisi mwanangu ambaye tunafuatilia vitu kama hivyo tunaona kama kunakuwa kuna mambo mengi ndani. Kwa hiyo aswitch tuangalie sehemu gani apoe, muziki uendelee.
Swali langu na maswali matatu ya mwisho kwako. Swali langu la kwanza, TikTok account yako imewahi kukupa pesa ngapi tangu umeanzisha?
Imewahi kunipa milioni 50.
Milioni 50.
Yeah.
Okay, swali langu la pili. Tangu umeanza kuwa comedian, yani tangu umeanza kufahamika, umewahi kumiliki mtoto mkali, yani mchumba, binti mzuri ambaye alikuwa na umri wa miaka mingapi na ni kipi ambacho kilikufanya wewe naye mkaachana?
Nishakumiliki mtoto mkali ndio, lakini kilichofanya tukaachana pia.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na umri wa miaka 21. Kisu hicho, mtoto mkali amenyoka.
Kilichofanya mkaachana?
Ni mitandao unajua. Sometimes mitandao bro inatuponza sana. Unajua demu kwa sisi waigizaji, demu yani ukiwa na demu ambaye anakuelewa, hawezi kukubali eti hapa mwanangu umempiga busu mtu kwenye kamera, umemfanya nini, vile vitu vinakuwa vinamuumiza yeye. Mara sijui tupo kambi tuna shoot nini, anaona zile complain nini, unajua anashindwa kuvumilia akikupenda kweli ya.
Swali la mwisho ni ukipewa nafasi ya kuchagua mwanamke wa kudate naye hapa Tanzania kwa mastaa wa Bongo Movie, ni nani ambaye utatamani kuondoka naye?
Jacqueline Wolper tu.
Wolper. Wolper.
Da Jacqueline Wolper bwana.
Sema Wolper ni mke wa mtu, chagua mwingine.
Mke wa mtu huyo mimi ndo namtaka sasa, mke wa mtu. Mshangazi nakuta na mimi nikablessiwa nini. Nikawa main upande wa kushoto nini, unajua.
Kumbe wewe kulelewa
Kulelewa. Mimi nishalelewa mjomba. Unaona uwe nsamu tu wenyewe umejikamilisha nini? Mjomba nsamu hapa hiyo.
mpaka sasa hivi unaelewa ushawahi?
Sasa hivi silelewi, unajua kwa sababu tu unajua mishangazi nayo haipendi mwanangu wewe unakumbatiwa kumbatiwa sijui location. Ila nishalelewa sana, si unajua wensamu nao unasumbua sana watu wensamu wangu blaza wana.
Basi sawa, asante stop.
Haina noma.